Ndirangu and Imelda Kalondu were involved in a serious accident in February 2022 in Ruai area that left them with a metal implant in their fractured legs and arm. The court decided that Joseph Ndirangu be compensated the sum of 2 million shillings by Metropolitan Canon Insurance Company. But shockingly, until date, he has never received any payment. He explained to us how he tried his best and talked to his lawyer, who later chased him away. This made him to appoint another lawyer to take the case, but all this has never bared any fruit. They now cry to the insurance company to consider and compensate them, as life has never been the same since the operation on the leg.
Mkono pia iko na chuma. Ile kiwekea simu moto unachacha.
Kutoka hapo hakunichukulia simu tena. Sasa mimi niko na shida kwa sababu chuma mimi sina silali kwa sababu ya chuma baridi na mguu, hakuna kazi yoyote naweza jifanyia. Chuma imefika wakati wa kutolewa mguu na mkono, watoto wanasoma, mimi niko na shida, nataka serikali ikaweze kuingilia. Wakili wananidanganya wakati tuliongea na wakili nikimuuliza ananiambiaga ni gari anatafutanga. Hakuna siku nini wakili amewahi niambia ati amelipwa. Na nikienda kwa insurance wananipukusa kwa sababu nilikataa kurudi upande wao. Na insurance yake inaitwa Canon, na mwenye gari alikuwa ameweka comprehensive. Sasa mimi nataka serikali ikaweze kuingilia nijue mahali, kwa sababu serikali koti iliamua nilipwe na sijawahi pata pesa yangu, na sasa hii ni mwaka wa 4 unaisha.